Kauli hii imetolewa na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Dr. Agnes Kijazi wakati wa uzinduzi wa ripoti ya tathmini ya hali ya hewa Tanzania mwaka 2019. Amesema katika kipindi hicho kilikuwa na wastani wa mvua za milimita 1283.5 sawa na asilimia 125 ya wastani wa mvua za muda mrefu kuanzia mwaka 1981 hadi 2010.
Kwa wastani nchi ilipata milimita 1283.5 za mvua sawa na asilimia 125 ya wastani wa mvua ya muda mrefu kwa maana ya wastani wa 1981 mpaka 2010. Kiwango hiki ni zaidi ya wastani wa mvua ya muda mrefu kwa milimita 256.5.
Aidha, Dr. Kijazi amesema ripoti hii imeonyesha pia joto la nchi limeendelea kuongezeka kwa kiwango cha juu kuanzia mwaka 1995 ambapo joto la usiku limeongezeka zaidi kulinganisha na joto la mchana.
Kwa hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba nchi yetu pia inaathiriwa na mabadiliko haya ya kuongezeka kwa joto duniani, na athari zake tunaziona kwa maana ya kuongezeka kwa matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo tumeona matukio hayo kama hayo 13 ambayo tumeyaripoti hapa.
Awali akitoa maelezo ya jumla, mkurugenzi wa utafiti na matumizi ya hali ya hewa Dr. Ladislaus Chang'a amesema ripoti hizo zinaonyesha tathmini ya kina na uchambuzi wa hali ya hewa na madhara yake na kuziweka katika mtazamo wa kihistoria.
Kuendelea kuimarisha uelewa kuhusiana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini vile vile matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa katika kupanga shughuli za kiuchumi na kijamii kwa ujumla wake.
Ripoti hizo zimeanza kutolewa mwaka 2011 ikiwa na lengo la kukuza ufahamu na uelewa wa jamii, wadau na watoa maamuzi juu ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.